ZARI alitangaza official statement kwamba ndoa yake imefika mwisho, miaka 5 imefika mwisho. Tukasema ehe, kumekucha huko upande wa pili. Bahati mbaya sasa hivi ZARI Tanzania is no more. Tanzania watu wanaweza wakaishi bila stori zake na maisha yakaendelea. Alitunyanyasa sana yule dada kipindi tunamwandika, alitutukana akatuona sisi hatuna maana, tukaitwa majina yote, matusi yote. Haya, kiko wapi? Haya, nimelipia 34 jina Good Luck. Sawa, kibubu cha pinki eh? Ngoja niangalie hapa. Na namba uliolipia ndo hii ya kukaa kwenye mzigo mami. Jamani, tajiri wetu amelipia. Huyu hawa ndo wanaosababisha tunapata story, kwa hiyo lazima tuwajali. Nimeiona Good Luck. Namba ni hii inaishia na 44. Asma na mama Chanja. Ati baba Good Luck. Doris anasema babako. Hebu chukua hii namba na hiyo na hilo jina lake. Kina in, Tesi. Haya, namba yake ni hiyo hiyo, tutampigia. Kibubu cha pinki ukiandike rangi tusije tukakosea. Haya, Wagoba jamani, tunakusubiria we tajiri. Iko hivi, ile ndoa ya ZARI nyie, kuna uvumi inasemekana huko mtandaoni, Waganda wameanza kutembeza vimemo vinasema yule SHAKIB kaongea mazito, kasema mimi nimeishi na mwanamke, nimemvumilia mwanamke wa ajabu, anakunywa midawa ambayo haujawahi kuiona kwenye hii dunia yako. Kuna madawa anakunywa haujawahi kuyaona Tanzania, haujawahi kuyaona popote. Sasa anajiuliza jamani, alikuwa anajiuliza ndani, huyu mwanamke anakunywa hizi dawa kali hivi za nini? Ni za kutengeneza shape? Ni za magonjwa labda anaumwa, au anakunywa za nini? Mtesi yani mtesi yanayosemekana huko Uganda sasa hivi baada ya hii ndoa kukutana kwenye mtafaruko. Sasa SHAKIB naye amekuja upande wake wa pili tena akaongea na media akasema, nahitaji tugawane mali. Miaka 5 sio michache, tumechuma baada ya vitu baada ya ndoa kukaa mapenzi yako motomoto kuna vitu tumechuma, kuna mambo nilikuwa nakusaidia wewe, unaweza kwenda kazini kwako unafanya, unaingiza kipato unaingiza kipato. Kwa hiyo nahitaji tugawane pasu kwa pasu 50 asilimia za mali unazomiliki ZARI the Boss Lady, sijui Maji Wagon, ma Range Rover, mijengo South Africa, mijengo Uganda. Kaka anataka pasu kwa pasu. Yani tuna enjoy Watanzania, tuna enjoy vipi mtesi wetu akiteseka? Jamani, ZARI aliwahi kututukana nyie. Mimi alishai kuniambia carry my shoes, nikasema family lie, Mungu atajibu, malipo ni hapa hapa duniani. Haya, kiko wapi sasa hivi? Uko kibenteni, anataka pasu kwa pasu 50, kakuta mali zote, lakini akwambia mimi nataka 50%. Sielewi, sisikii chochote. Alishatuambia sijui vitoto vya Kitanzania. Jamani, aliwahi kutukana yule dada, sijui ni alikuwa yani, ZARI alikuwa hawezagi kuvumilia. Mtu anaweza kukutukana tu hata akujui, hata wewe ZARI umjui, lakini akimtukana anaumia. Sasa hivi yani tena tunapomwongelea hapa tunazidi kumleta Tanzania. Uswazi vipi? Mbona hajajibu? Uswazi huko unaweza ukajibizana na Ankoti wewe. Ankoti kasema anatafuta siku aje ingie darasani achambane vizuri. Kwa hiyo tusubiri darasa. Jamani, sasa hivi Ankoti amekuwa tishio. Kila mwana star ambaye anajifanya na mdomo hawezi kuchambana naye.
Au madawa inaonekana nini? Jamani, yule SHAKIB hakueleza yanaonekana ni ya nini. Yeye tu aliongea hivyo. Kuna midonge anakunywa, yani haeleweki ni midonge ya kutibu nini. Nataka kibabi, kibubu cha rangi gani mpenzi? Iko pinki na pinki zimebaki chache. Yaani zimebaki kama tano sasa hivi toka vimenunua. Babi, we babi utakuwa kwa jilo jina utataka pinki tu. Babia, unataka rangi gani na kije wapi mpenzi? Umelipia 26,000. Kachuska. Jina nani? Sidhani kama atapewa pasu kwa pasu. Yani wakienda kisheria hawezi kupata. Lakini anamtikisa tu. Kwa sababu wewe utamkatilije mtoto wa watu, umempenda, umempotezea muda, umemchezea, alafu tena eti unamwacha. Imefika Kachuska. Nikuboltie wapi? Nikuboltie kuna rangi gani? Kuna blue, kuna black, kuna red pamoja na pink. Hebu naomba cha pink hapo. Goba Center. Kwa hiyo niandike tu Goba Center anafika. Kuna rangi hii hapa. Babia chagua. Wangu umempata. Yes, tumeshampata ule namba ya mwisho. Tushaongea naye. Noela. SHAKIB ana watoto hata kabla hajamzaa Zari Rida. Eti hajamzaa Zari, hajaenda kwa Zari, alikuwa na mtoto. Dakeri kibubu ulichopost umeweka kodi yake, naomba unielekeze vizuri maana nimeona kwenye posti. Kibubu ndo hivi hapa mpenzi, hivi hapa. Ukitaka kuweka hela, ngoja niwaonyeshe. Unaweza ukatumia kama wewe unajijua unapenda kibubu, hutaki huwezi kutoa hela. Kama hakina beti hichi hakifunguki. Unaweza ukaweka hela zako kupitia hapa, unatunza hela zako, unakunja hela ndogo ndogo zikae huku ili ziingie hata milioni 4. Unakunja unaweka hivi. Ukitaka kuja kutoa, unaweka beti humu. Nakupa kodi, unabonyeza zinafunguka. Unavokinunua tu nakupa kodi kwamba hiyo ukitaka ukifungua ili uhakikishe, eka beti, fungua. Hela pia unaweza kuzikunja ukaziweka kwa hapa. Jamani, hichi ni kibubu kinatunza pesa za kawaida. Ukitaka kuweka beti unaweka kwa hapa hivi hivi. Mmeelewa watesi? Inatosha. Shingapi? 26,000. Nikitaka kutoa nimehisi na kina beti nabonyeza hapa 00 mara 4 ndo kodi inayoweza inayokuja, ila inabadilishika na kufundisha namna ya kubadilishika hela nilizoweka hizi huku. Sivyo? Ukitaka nikufundishe namna ya kubadilisha password na kubafundisha shilingi 26,000 tu. Haya, umeelewa eh? Kibubu 26,000, mi nataka cha pinki. Sawa. Hebu boltia kwako Junior. Goba Center. Sasa Goba Center ni hapo hapo akifika.